Check, 1, 2, 2, 1, 2, check, 1, 2, 2.
Hiyo ni pesa tu bado.
Check, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 2. Mbele yenu ni watu wa Red Cross. Ukiangalia pale mbele unaona inaitwa casualty na unaona tunaita Red Cross Action Team wana respond. Ukiangalia vizuri kuna casualty na kuna watu ambao wanafanya management ya bystanders. Ya kwanza ni kwa kitu tunaita ODC. Amekuja kuensure control na kuensure scene safety. Ya pili, ukiangalia kuna gari yetu ya Kenya Red Cross amekuja na timu yetu ya Red Cross Action Team kuensure safety ya bystanders ndio casualty wakuja wapatiwe huduma ya kwanza. Red Cross, mbona mmechelewa? Red Cross mnaulizwa. Red Cross ndio huyu. Alafu kuna wote nyuma huduma inapatikana sasa tuko katika Tumejaribu. Kwa inapatiana kwa community. Ukiangalia pale tunaona casualty amebebwa evacuate kuwekwa kwa gari emergency. Tukiangalia pia tuna fire safety na ensure bystanders wamekuwa standby ili casualty aweze kupatiwa huduma ya kwanza.
Wewe ndio umeleta maafa.
Makofi kwa timu ya Red Cross. Makofi, makofi kwao. Asanteni sana timu ya Red Cross na Police Kitale Base Commander. Asante sana kwa kazi nzuri mmefanya.
Mbili ambayo tumefanya hiyo management, alafu pia tukakuwa na fainting ambayo imefanyika yule msichana baada ya kuona what has happened akafaint, tukafanya hiyo management ya fainting. Then immediately after that we did what we call evacuation, and you saw how our police officers were on ground hapo wakati accident imefanyika, and that is exactly what happened. This is a real situation. So baada ya hiyo we have done evacuation na tukapeleka to the nearest hospital. That's where we have sent our casualties, na ni hapa Cottage. So thank you so much the Kiminini community for being cooperative with what we have done. I will still repeat the same that we Kenya Red Cross, we are offering first aid trainings.
We have basic and occupation. Basic is 1 day training, that's 8 hours. Then occupation is a 4-day training. Our rates for basic is only 3,000. For occupation is only 5,000. We also do what we call baby minder. Wale watu ambao wako na mabochi pia tunawatrain jinsi ya kulea mtoto. Mtoto wake anaweza pewa uji na anyongwe, na sometimes hata anakufa. Sometimes pia tunatrain mabochi jinsi ya kulea mtoto. Mtoto akinyongwa atamsaidia namna gani? Tumeelewana? So watu hao wote karibuni Kenya Red Cross, those courses are there. Pia tuko na fire training. Mabwana moto pia I do those kind of trainings. Pia tunaomba karibu huko tuwasaidie ili muwe na hii ujuzi, tusiti kuokoa nini maisha. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Tumekuja kushirikiana katika mpango huu wa kuhamasisha wananchi wa
Kiminini Market. Na wasalimu tena, hamjambo. Tuko na furaha sana.
Mmekaa kwa jua, kuvumilia jua kwa sababu ya yale mambo ambayo tumefanya. Jambo ambalo tumefanya hapa ni kwamba tumekuja tumesaidiana na wananchi wa Kiminini hapa. Soko hili lilikuwa si chafu sana, lakini tumefundishana vile tunaweza weka soko letu likiwa halina uchafu. Tumefanya cleaning and therefore tunashukuru sana kwa sababu umetusaidia katika jambo hili. Jambo la pili ambalo tumefanya, tumefundishana mambo ya road safety. Traffic ya Trans Nzoia wako na mpango wa road safety ambao tumeita Penta wa mwaka wa 2024 mpaka mwaka wa 2030. Na lengo letu kuu ni kwamba tunataka kupunguza ajali za barabara, hasa wale ambao wanaangamia barabarani kwa nusu. Hapa Kiminini Sub County mwaka jana peke yake watu wa bodaboda waliangamia 11, na tunaamua ya kwamba mwaka huu tukishirikiana na wale wahusika wote tunataka kupunguza ajali hizi, wale ambao waliangamia kwa nusu, which means mwaka huu kama itaenda mbaya tukuwe na at least watu watano ama wachache sana ambao watakufa barabarani kwa sababu ya ajali za barabara. Mpango wetu huu tunaita Penta uko na vitu vitano ambazo tunaangazia. La kwanza ni masomo, education. So tutatembea na base commander na wengine ambao wanahusika Red Cross, kuna fire brigade, kuna watu wa Ministry of Health ambao wanaitwa emergency response, watu wa KTS, NGOs na wale ambao wahusika wote. Tutatembea pamoja kila mahali, iwe ni shule, iwe ni soko, iwe ni wherever tutapata watu wengi, tufundishane mambo ya usalama barabarani, kwa sababu watu wengi huangamia barabarani. Janga la barabara la kupoteza maisha ni nambari 12 katika dunia. Tumepita hata majanga kama ukimwi, majanga kama ile ambayo tumemaliza ya COVID-19. Saa hii mambo ya barabara iko juu sana kuangamiza watu wetu. So tutatembea mambo ya education to encourage, tunahimiza wale ambao ni watumizi wa barabara ya kwamba tuwe na usalama barabarani. Tatu, tutakuwa tunatembea katika wale wanaohusika kwa kutengeneza barabara, KURA, KeRRA, KeNHA, wote tushirikiane kwamba road engineering ifanywe vizuri, na ikifanywa barabara zetu zikiwa nzuri, we call them forgiving roads, tutakuwa ya kwamba watu wetu watatumia barabara zikiwa hazina majanga mengi. Ya nne ni kwamba sasa polisi watakuja wachukue sheria na wadumishe sheria. That is, the law will be applied strictly, kwa sababu hii sheria ikifuatwa ni kwamba maangamizi yatakuwa machache. Na mwisho ni post crash response and care. Tumeona hapa ya kwamba wakati ajali imekuwa barabarani, sisi tuko na saa moja ya kuingia katika ile sehemu ya ajali, tukiwa tunashirikiana na Red Cross, tuko na emergency response, polisi wenyewe, kuna fire brigade. Saa moja inaweza okoa maisha ya watu wengi sana, na ndio tumefanya hapa demonstration na watu wa Red Cross, mmeona. So tunaomba kwamba wakati mwingine tukiitisha kikao ama sehemu kama hii ya mafunzo, watu wajitokeze wengi na sana tutumishe sheria. Tume request watu wa bodaboda pia tushirikiane. Wakati ajali imekuwa, simama. Ndio sababu askari wa traffic akikuja, kuna vile anaangalia mahali ajali imekuwa. So kuna sketch plan itakuwa pale, Ukiondoa pikipiki ama gari kwa hiyo mahali, utakuwa umepoteza ule ufahamu ambao polisi angekuja kupata pale. So simama, not unless hauko safe, lakini ukiona maisha yako yako safe, simama, na ukiona maisha si safe, ukimbie kwa kituo cha polisi kiko karibu, kituo chochote, hata kama ni cha hospitali, cha chief, uende ukapiga ripoti ya kwamba kuna ajali imefanyika mahali fulani, ndio tutasaidiana. Otherwise tunashukuru, wakati mwingine Mungu atusaidie tena tukuwe na kikao cha kuongea zaidi. Our plan is elaborate, kwa hivyo tutakuja. Nilikuwa na PowerPoint pale lakini hatukupata mahali ya kuproject, so tutakuja tufundishane kindani vile tutaweka usalama barabarani. Nawashukuru kwa kusikiza, nawashukuru kwa kukubali kwamba tutashirikiana. Otherwise, aim yetu kubwa kama polisi ni kucreate and maintain strong community partnerships. Asante sana, tushikane mkono, ajali zipungue barabarani, tuwe na usalama barabarani. Thank you.
Pengine nini inachangia ajali nyingi hapa Trans Nzoia kulingana na rekodi?
Ajali barabarani kuna sababu nyingi sana, kuna causes nyingi, barabara mbaya, kuna sisi binadamu wenyewe, ulevi, kukosa kutii sheria, wakati wa mvua kuna tunaita natural causes. Kwa hivyo ajali za barabara ni ile tunataka tusome ni nini inaweza sababisha ajali fulani fulani, especially hii ya kuendesha magari kwa kasi, speeding. Speeding ndio mbaya kabisa because ukisoma sayansi ya speed ama kasi ni kwamba kuna kitu inaitwa thinking distance, I mean thinking time. Wakati umeona kitu kusimamisha gari, kuna vile unafikiria kusimamisha gari, inaitwa thinking time. Alafu ukiamua kusimamisha gari, kuna unaweka brake. So hiyo gari kwa sababu ya speed itakuwa inaenda what we call stopping distance. So ukiweka thinking distance, thinking time and distance plus ile stopping distance, utaona kwamba masafa yatakuwa marefu. For example, gari ambayo inaenda kwa speed ya 80 kilometers per hour, utakuta kwamba stopping distance yake ni kama mita 100. So magari mawili yakipatana, ile mita 100 ikuje na hii mita 100 ikuje, the impact will be so great. Lakini speed ikiwa for example 50 ama 30, distance ni kidogo, around 40 meters, so impact itakuwa kidogo. So tutasoma mambo mengi ya causes ni nyingi, lakini human causes ni nyingi sana kuliko zile zingine.
Awali mlisema kwamba mtaanzisha operesheni ya kuwanasa wale madereva wa trekta za miwa na wale ambao wanapita kuanzia mwendo wa saa 12 jioni. Labda operesheni hiyo imeanza na kufikia sasa labda
Operation inaendelea na what we are saying, wananchi washirikiane nasi, especially wa Kiminini hapa, tuko na trailer nyingi sana hapa. Wakiona trailer kupita masaa ya 12 ya jioni 6, wapige simu. Tumepeana namba zetu, wapige simu, tuna respond within less than half an hour, tuko pale, hiyo gari ichukuliwe, hiyo trailer ichukuliwe hatua ama lori. Pia tumeenda pale, tumefundishana loading system. Tunataka hiyo miwa ipangwe kwa njia fulani ya kwamba isichukue barabara kubwa, wide load. Tukikubaliana na watu wa West Kenya, miwa itapangwa ikiwa horizontal ama inakuja inalingana na barabara. So we are on that course. Wakati tutasomeshana na wao, tunaweza kubaliana vile miwa itawekwa vizuri, na madereva yeyote ambaye anaonekana ako either mlevi wa hizo matrela na malori, piga simu. Tumepeana simu zetu, alafu watachukuliwa hatua.
Mwisho, kama mafunzo kama haya mnapania kufanya kwa kila town ama ni mpangilio itakuwaje kwa mafunzo kama haya?
Mafunzo haya vile nimesema ni kwamba yako wakati wowote, mahali popote. Base anaweza amua anaenda kwa bus park, anaongelesha wale madereva wako pale, abiria wale wanatembea, anaingia kwa gari aongelesha wale abiria wako kwa gari ndani, kwa market center kama hii, kwa mashule, kwa institutions zote za colleges, tunafundisha anywhere, hata kanisani huwa tunaingia na kufundisha wherever tunapata watu wengi ambao wanapata habari hii, kwa sababu even wale wanapita barabarani, pedestrians ama wale ambao wanatumia barabara pia huumia, tunawapata, tunawasimamisha na kuwafunza. So education is everywhere. Thank you.
Kwa majina ni Joseph Simiyu, naibu mwenyekiti Mwangaza Stage toka hapa Kiminini. Siku ya leo tumefurahia Ni kwa sababu wakubwa wetu wa traffic wamekuja wametufundisha na pia na kutuelimisha, na zaidi ya yote kile tumefurahia kwamba wataendelea kufundisha sheria hizi, na pia sisi kama watu wa pikipiki tumekubali hayo maoni na ya kwamba tutafuata sheria ya barabara ili maisha yetu yawe mazuri kule mbeleni. Pia tunataka tushukuru watu wa Red Cross, wamesema wako tayari kutusaidia wakati tuko barabarani, na yale maswali tumeuliza kama watu wa bodaboda tumejibiwa vizuri na traffic na pia watu wa Red Cross, na tunataka kusema asante, na pia watu wa Radio Citizen tunasema asante kwa mahali hapa kwa siku ya leo.
Labda kwa majina niseme naitwa Sammy Omondi, kwa hii maeneo ya Kiminini. Labda nikaseme cha kwanza kabisa ni asante kwa hao na Red Cross na kiongozi wa traffic kwa kutuletea mafunzo siku ya leo, na pia naye kutuonyesha jinsi tutaweza kuepukana na janga la ajali pale barabarani. Na pia naye tunashukuru sana kwa kuleta hii vitu mashinani, sababu wengi wetu hatujakuwa tukifahamu, na pia tunawahimiza tena vitu hizi siweze kuwa tu hapa Kiminini ama Trans Nzoia peke yake, ikaweze kusambaa kwa kila kaunti ili tukaweze kujua haya mafunzo na tukaweze kuelezana kiupana. Asanteni.
Haya, kwa majina naitwa David Barasa, ni mkaashi wa hapa Kiminini. Mimi nami ni mwanabodaboda. Tumeshukuru kwa Base Commander kwa kutuletea hapa mashinani mambo ya rules na regulation ya barabara. Tumeshukuru hayo. Sisi nao wanabodaboda tuwe watu wa kutimiza ahadi ambazo wanasema, tupunguze hizi maajali. Tukiwa watu wa kutimiza na kufuata rules, tutaepukana na hii mambo ya ajali. Kwa hayo tu.